Sana. Wakati homa ya pambano kati ya Azam FC dhidi ya Simba litakalopigwa kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Uhuru likiendelea kupamba moto, Azam FC wametamba kuwa wako vizuri na timu yao ambayo itawatisha hapo kesho. Afisa habari wa Azam FC Jafar Idi Maganga amesema hayo katika kikosi hicho kipo imara na kuwakabili wekundu hao wa Msimbazi hapo kesho, huku akitumai kuwa makali waliokuwa wakiyafanya mkoani Mbeya yatakuwepo, yatawapa nguvu zaidi katika mchezo huo wa hiyo kesho. Kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City, Azam waliweza kuibuka kidedea na kurejea jijini Dar es Salaam wakiwa na pointi zao 6. Tumsikilize Jafar Idi Maganga.
Azam Football Club ni timu ya mpira na imeundwa kwa ajili ya kucheza mpira. Tutacheza kesho katika uwanja wa Uhuru kwa maana ya mwenyeji kwa sisi Azam Football Club. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi tuondoe marumbano, ni kucheza mpira na kutafuta point tatu uwanjani.
Aidha, Maganga akazungumzia swala zima la uwanja akisema wamesahau ajenda hiyo na sasa wanaendeleza nguvu zao katika mchezo huo, kwani wao watakuwa wenyeji wa mchezo na hilo watalinda ili waendelee kujikita kileleni zaidi.
Mchezo ambao utakuwa na changamoto kubwa kwa maana kwamba timu za Simba na Azam zote ziko sawa, tuko sawa kwenye magoli, tuko sawa kwenye pointi, tuko sawa kwenye mechi, na katika mchezo huo wa kesho yeyote yule ambaye atashinda ndio atakuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo ushindani unakuja hapo na kila mmoja na hamu kupata matokeo ya mchezo huo, lakini sisi kama Azam Football Club tumejipanga vizuri. Moto ambao tumerudi nao kutoka Mbeya na kufanikiwa kupata pointi 6, tunataka tuende.
Wakati